Jeshi la Polisi Tanzania limepiga marufuku maandamano yaliyoitishwa na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa UVCCM katika wilaya zote za Tanzania ili kuiunga mkono serikali juu ya uwekezaji katika bandari. Sasa msemaji wa polisi David Misime ameyasema hayo Julai 16 mwaka 2023 kupitia vyombo vya habari mbalimbali ikiwepo mitandao ya kijamii, akizungumza kwamba ameonekana mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM akitoa taarifa ya kuhamasisha maandamano katika wilaya zote na wataanza na Dar es Salaam Julai 18 mwaka 2023 ili kuiunga mkono serikali juu ya uwekezaji katika bandari. Sheria ipo wazi kwa mtu au kikundi cha watu kinapotaka kuitisha maandamano, taratibu zipi zinatakiwa kufuatwa. Pamoja na utaratibu huo wa kisheria, kuitisha maandamano nchi nzima ni sawa na kutaka kuleta vurugu na hofu kwa Watanzania bila sababu yoyote ile, kwani yapo majukwaa ya kuwasilisha jambo lolote lililo katika utaratibu wa kisheria bila kuhamasisha maandamano ya aina hiyo. Kwa msingi huo, jeshi la polisi linapiga marufuku maandamano hayo yasifanyike, na hii ni pamoja na watu wengine pia wenye nia kama hizo, na badala yake wawasilishe hoja zao kupitia mikutano na vyombo vya habari. Ndivyo ambavyo msemaji wa polisi wa jeshi la polisi David Misime aliweza kuzungumza hayo Julai 16 mwaka 2023 kufuatia clip ama kipande cha video kutoka kwa mwenyekiti wa UVCCM kwa maana Chama cha Mapinduzi akizungumza kuitisha maandamano, ambapo alizungumza yataanza katika jiji la Dar es Salaam, lakini pia mikoa mingine ifate. Sababu kuu ilikuwa ni kuiunga serikali katika harakati za uwekezaji wa bandari. Mimi ni Voice of Siraji, niwie radhi kwa sauti ambayo umesikia kutokana na tatizo la kiafya kwa maana kikohozi, na endelea kusalia Mwendokasi kwa taarifa zaidi.